Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko katika mchezo namba 61 wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania msimu wa mwaka 2020-21 kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club uliokuwa uchezwe Oktoba 18 mwaka 2020 na sasa utachezwa Novemba 7 mwaka 2020 saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabadiliko hayo yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. Nchi nyingi bado zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri wa kimataifa tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Asante kutoka idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 7 mwaka 2020. Taarifa imejitosheleza kuelekea katika mabadiliko hayo ambayo yamejitokeza. Sasa tuanze kumsikiliza meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, yeye kwa upande wake anasemaje mara baada ya kupata taarifa hii au taarifa hizi hawajazipata wao kama Simba?
Yaani hapo unaponiambia na mimi ndio kwanza naingia mtandaoni ndio nasoma hiyo taarifa. Kwa hiyo siwezi kuisemea klabu, lakini naangalia sababu ya msingi iliyotolewa ni kwamba kutakuwa na delay ya wachezaji kwa sababu ya misingi ya usafiri na vitu kama hivyo. Sasa sina hakika sana kwenye hivi vilabu viwili wanaathirika vipi na hiyo mechi kutokana na hiyo safari. Ndio changamoto ambayo bado naanza kuitafakari, kwa sababu sikumbuki kama kuna mchezaji yoyote wa wapinzani wetu ambaye yeye yupo kwenye klabu yoyote ya timu kwenye nchi kwa maana ya timu ya taifa ya nchi yao, na sisi tuna wachezaji wawili tu ambao wametoka ambao ni hao wako hapo jirani Kenya. Sasa sijui hiyo sababu imetumia kigezo gani kuhakikisha huo mchezo unaahirishwa.
Na kwa hiyo Simba haikushiriki kwa lolote katika kuomba mechi hiyo isogezwe mbele.
Ndio maana nasemea mimi mwenyewe ndio naisoma hiyo taarifa sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kuisemea kama kuna management au kuna uongozi wowote umehusika kwa sababu hiyo iliyotolewa, kwa sababu kama ni sababu hiyo ya msingi wao wanaiona imetolewa, sidhani kama klabu inaweza kuhusika katika kubadilisha hayo mabadiliko.
Haya, hiyo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi kwa upande wa Young Africans? Antonio Nugaz, yeye ni afisa uhamasishaji na msemaji wa klabu hiyo.
Tumepokea kwa furaha na amani, kwa sababu jambo lolote huja kwa sababu, na kama ambavyo imeeleza taarifa yenyewe ni kwamba changamoto za usafiri na mambo mengine zisije zikaleta sababu baadaye, baada ya mmoja wetu kupata ushindi mzito ikaleta sababu. Kwa hiyo ni vyema sote tukawa na vikosi kamili kwa wakati husika na muda muafaka ili tu za mpira, ndugu yangu.
Lakini Yanga watu wanapata mashaka kuona nao pia wakisapoti hili, kwani kuna mchezaji yoyote wa kimataifa ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa na mna mashaka kwamba anaweza akachelewa? Ni nani huyo?
Kwanza let's play fair football na kusubiriana kusiwe na sababu za hapa na pale ni jambo jema. Kama unavyofahamu kwa kipindi hichi cha COVID-19 sehemu nyingi sana usafiri unakuwa ni watabu na mashaka. Kwa hiyo ni jambo jema kwa bodi ya ligi kuliona hilo, na hata kama kuna sababu nyingine ambazo zimekaa na zina mantiki, basi sisi tumezipokea na tunafurahimo kuweza kupata zaidi maandalizi zaidi, na sisi kikosi kitaweza kujishika zaidi, na inshallah naamini hapa tutakuwa na mechi nyinginezo hapa tunaweza kupiga na kikosi chetu kikawa kimepata ile rhythm nzuri zaidi, na hata mwalimu wetu mpya atakapokuja atapata time ya zaidi ya wiki mbili tatu za kukiandaa kikosi. Kwa hiyo ni vyema tukafurahia mwezi mmoja kuanzia leo ndio mechi yetu itachezwa. Kwa hiyo lazima wana Yanga, mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wajue kabisa mdhamini wao mkuu SportPesa, brand chapa GSM na Taifa Gas pamoja na maji ya afya wamepokea kwa mikono miwili, na uongozi wa Yanga tumepokea kwa mikono miwili mabadiliko ya ratiba hii, na huku tukitabasamu kuelekea mchezo huu wa tarehe 7 insha Allah wa Dar es Salaam ama Dar es Salaam Derby ama wengine Kariakoo Derby. Kwa hiyo tuweze kulizungumza kwa mantiki hiyo, lakini watu wasilaumu wala wasiseme maneno ya hapa na pale. Tunataka tuone kwamba ratiba imebadilika.
Basi imebadilika, twende mbele.
Na Nugaz, mashaka mengi ambayo kwa kile ambacho umekizungumza ni kwamba mnaonekana kama bado hamjaunganika hivi, hicho ambacho umekisema. Kwa hiyo naamini mwezi utawatosha ninyi kuunganika kwenda kukabiliana na Simba, na hii labda ndio imekuwa sababu ya ninyi kuomba mechi hii isogezwe mbele, kwamba kwa sababu ninyi bado hamjaunganika.
Hilo halina mantiki wala mashiko kwetu sisi. Sababu iliyotolewa hapo inaonekana. Kwa hiyo hayo mengine itakuwa ni dhana tu ya mwandishi ama dhana tu ya mtu kufikiria, lakini sisi hatuna neno. Hata tungekutana nao hiyo tarehe ya mwanzo walikuwa wanapotea tu.
Na vipi ninyi mlishawahi kukaa kikao kama Yanga kuomba hii tarehe isogezwe mbele na ndio maana ikafanywa hivyo na bodi ya ligi?
Kwa hilo sina uhakika nalo, acha niulize uongozi wa juu zaidi nipate, lakini sababu hapo inajieleza kabisa kwamba ni baada ya mchezo wa kimataifa hii, timu kuitwa, wachezaji kuitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo kurudi Tanzania itakuwa ngumu. Hiyo ndio sababu iliyoelezwa mbona na imenyooka kabisa.
Haya, Antonio Nugaz huyu afisa wa uhamasishaji na msemaji wa Yanga, naye pia akizungumza kwa upande huo na kile ambacho kimejitokeza kwa siku ya leo.